Msikitini akada tarawihi nakfanya kila chintu muntu chivuta misigareti ya chimdiba arfuye chimaliza nanko ibada ya miaka 83 na miezi mitatu minne ya Lailatul Qadri chondoka chidadhalata miezi mzima nakpata kupumuzisha hiyo matumbo yako inyi yako nini zote hizo na kisipumuzisha. Ya pili moni kwawe dhambizo takhsamihoa dhambizo zote takhsamihoa chiwawe rashid toba kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam man sama Ramadan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, shukran mujir subhanahu wa ta'ala. Chimo katika mwezi wa khairi, mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa tarawihi. Alhamdulillah, na unakinenda na unafakata zaidi kila mu ni kudadharata inshallah taala, wote chiwe min alfaizin biidhnillahi alkarim. Maadamu ada maadamu shfanya chintu usulakiwa nakhpatanimi shfanya imo maslaha gani kaka fanya chintu ichi imo faida gani salero shtakulangala nini fawaidu Ramadan. Faida hupatikano katika mwezi wa Ramadhani, zimo faida nyingi muntu huondoko hupato insha Allah. Leo shtakulangala ziko faida za imaniyo wayo huzida, ziko faida za afiyayo wayo afiyayo huwa ni sura, ziko faida wantu humanfaata masakini hunorata kila chintu, ziko faida ahliyo nyumbani wantuo wanawo ntakuja pamoja ntakuije shitakizilangala hizo insha Allah taala. Fawaidun ruhiya wa diniya, faida za kanda za maadamu yemenewe zaitakhpato za diniya dini ahani mbele Mujitu subhanahu wa ta'ala di la'allakum tattaquna ni tahqiqu taqwa, kwawe na kuwa katika wantu wanamtiyo mujitu somu humsaida muntu kuondoka kuwa katika wantu mtiyo mujitu, nayo ni hadafu nkulu kwami na kuondoka na kutia mujitu, maana yaye takuwa na murilo nakfanya yaye rebelo kwami na kuondoka na kureptama. Faida ya pili imo ni kwawe dhambizo takhsamihoa dhambizo zote takhsamihoa chiwawe rashid toba. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, dhambizo spisilo mur takhfungo mamino mujitu na kwendo ajirizo mujitu, dhambizo spisilo stakpanguloa. Hiyo ni faida nkulu, pangulo dhambizo nakenda katika janna. Faida ya tatu, imani yako uzida, takuona mudawe na kanzo Ramadhani na mudawe na kumo karibu akhir Ramadhani. Alhamdulillah, takuona nafsi yako, salazo, adhkari zako, Qur'ani zako, khairati zako ziwele nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Takuona ruhu kunsanyize mingi masura yawe takendo nayo akhira. Katika faida za mwezi wa Ramadhani ni al-iqtirabu min Allah, kurubisha ruhuyo kama mujitu subhanahu wa ta'ala, bikathrati ad-du'a wat-tadarru', kwa dua kufanya nyingi kila baada ya sala na kulomba tahajjudi na kulomboa dua kufanya nyingi jisasi kurubisha ruzitu kama mujitu chunzilo jalla jalaluhu. Hiyo nayo ni neema kulu. Katika faida za Ramadhani ni kuhisa maanaye marungo aya na khira ibada, ondoka kashukuru inakuwa sahali, soma Qur'ani inakuwa sahali, tomola sadaka inakhutia shetani madama fungilila inakuwa sahali muntu kwaye na khadira khasawarata taa khasawaratira maasiya inakuwa ni sahali. Alhamdulillah. Faida ya Ramadhani kulu ni al-ikhlas, tahqiqu al-ikhlas, kwave inakufanya kila chintu chawe takfanyo fanya kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Takuona somo takuna kuono takutakhiwo, lakini tunakuja tunakuna tunakudara takhdir kizimila kama hala tu inelele takuna kuono, lakini nafanya mimujitu na kumbona bas kutosha hiyo inakupeleka faida sio. Isa tena nyingine faida nkuru nyingine ni al-itqu minan nar, kwawe na kulatoa hurri na mulo. Mtume sallallahu alaihi wasallam de lillahi utaqa'u minan nar wadhalika fi kulli laylatin, kila masku mujitu kulatawantu hurri na mulo. Ni faida nkuru wawe chilatoa hurri na mulo kwawe na kwa mtu jannani sio mtu muloni. Alhamdulillah takwaliwanile duniani na akhirah. Funguloa milango ya janna. Faida ya Ramadhani ni kwa milango ya janna minane ya fungila, milango ya mulo yote yafunzila, shetani wafunzila, jisawe kuondoka ni kama ghanima kuarurisha katika mwezi wa Ramadhani. Faida ye Ni kwawe nakhpo ibada ya miaka 83 na miezi mitatu minne ya Lailatul Qadri chondoka chidadharata ni faida nkulu siku ya kiyama tafuraha zaidi kwawe tukile pete Lailatul Qadri kadhaa takuwa ni umri mkulu peto hata kama we ishi za umri chihaba. Faida ingine ni shifaa ya somo. Qur'an na somo mshifaila menewe siku ya kiyama somo itakuya tukuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam somo na Qur'ani yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Somo faida ni siku ya kiyama itakuondoka itakudirira jisayo kupeleka katika janna. Hiyo ni faida ya imani yako kuwakurubisha ruhuyo kama jitu. Nini faida tarafu ya afya yo? Afya yako na kabilowa marungo aya chakuja shichingira hondoka husetoa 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 icho chinakhtajoa huwekoa chingine chinakhtawanyoa isa tena muda mezi mzima nakhpata kupumuzisha hiyo matumbo yako inyi yako nini zote hizo na kisipumuzisha huwa zinakhpata afya zinakhpato chiwawe na kizni kama kina na kipeleka tu kipeleka tu na kipumuzisha isa tena ka hikma meneo chetelelo imo faida nkulu mujitu hashfarami isma chintu illa imo maslaha nasi samujitu kicheta somo kichambila karantani kandara karantani kaoni karantani rebani ruzinu mudamu munti zote ni maslaha chilangala ya maadamu mara na iva marahisi isa tena nakabiliwa faida katika afya yo izo zintu hondoko makina zanko zanrani kili makina zako zote hutochakuja chawe ishtiro cha fijiri tachina kingira inakutura tu, cha shpindi tachina kingira inakutura tu, cha la kuja husulo inangia kiasi tu. So ndo kikuja kifanya shahru taam ni mwezi wa chakuja, sio chakuja, punguza chakuja jisawe afya yo kwa inakuwa sura ya faida ya pili tarafu ya afya atakhallusu min as-sumum ya kumisumu misumu ya mukarka marungo hingiro mikuja jinatira chaktira aya chaktira aya chaktira aya mingine ukanata karka marungo ukananto shpata karka mwezi wa Ramadhani kwa awe kalente makina stuzile miwasakha mijitu au yote huwa yanakhsafika. Chimaliza katika awaji wantu wana sukari misukari huwa inakupandro na kuja hii na kuja hii na kuja hii tanakupatilia takha tarafa sukari katika mwezi wa Ramadhani huwa inapungura inakishikila khansa munti mzimawe chondoka shpima takuona shpimo chisura na masku chondoka chidora yawe na kujo chiza kiaja tai kusire kabila kabila takhto watu nefu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam mimba bigani mahala tatu mahala mtu chakuja mahala moi tilamai mahala moi lata inangire nefu sawa tomonefu lakini suhuyeza huwa taabani mpaka kuondoka mtu tunakadira takuwa hiyo hadafu ya somo takupatikana. Isa tena yingine wingine faida nkuru upato chuai na kontrola ruhi sura hata marungo yake yanapungura uzito. Ni muntu kilo ningi chuai chakuja pungize micarbohydrate ayo minini misukari tena kingira zintu hondoka baada ya Ramadhani marungu yanapungura na chiwa izito zaidi muntu ni maradhi zaidi hudiba kalbi hudiba masukari hudiba magonjwa hudiba kila chintu samadamu shpungura huwa nakpata afia na somo husaida. Lakini hiyo shida nkulu huwa china kugaza iloni china kubiga magharibi chimaliza rudeka tarawih na kubiga numake nanko na kulala bila kwa tunafanya isma chitu chimaliza kuondoka tarawih na kubiga hizo bamanzine mikuja tele jiro punguza kuja kiasi kiasi jisawe kuwa nakpata afia sura insha Allah taala. Katika malungo faida inakabiliwa ni qalbi. Qalbi huwa inakpata afia, maana mikuja yataina kiingira zaidi ya mafuta chwaye dorele ruhuyo chiza toondoka chwaye na kietire kama mtanga ni menewe. Lakini alhamdulillah chofijiri taina kinga chintu chipindi taina chintu la kuja na kinga kiasi mikolesteroli ayo hondoko huwa yanafungu fungu ndila maziz khadar ku ije qalbi hondoka huwa inakpata afia. Faida nyingine tarafa afia yako nefu zako nini katika waje wantu huwa na kujojati kana inapata salama mathali chwai masku tana kuondoka kuije na kifika msikitini akada tarawih nafanya kila chintu munti chivuta msigareti ya chimdiba arfuye chimaliza nako nefu huleta maradhi ya nefu huleta maradhi ya sambavu nini kila chintu isa chiwai na kizilata ni faida nkulu karafu ya afia ye alhamdulillah. Hiyo ni faida tarafu ya afya. Chirangalile tarafu ya imani Faida ya muntu kwaye imani huwa inakenda ilu zaidi alhamdulillah, na zawadi zaidi kilo akhira takuwa ni nyingi zaidi alhamdulillah. Na chirangalile faida ya afya ye, na hizi ni za dhukurilo ziko nyingi zingine kama mtanga kasa wakati ya uruhusi, ziko faida ijtimaiya wa akhlaqiya. Faida watu mujtamaa witu huwa unapata faida katika mwezi wa Ramadhani. Faida ya kandra ni famili, watu tachidirka unafakata ukazi muda iko magharibi huwa inafutura pamoja. Hiyo nao huleta mahaba wana wazee wao mama yao yaya zao haja zao, mara zingine watu wa nyumbani nafutura na dada za kila kitu, huwa inakuleta mahaba karka aila. Inakuwaktiwa na kujo suhuri baba na kondra wana we na mondra mkewe na kujo mkono moi na kujo mahala moi. Hiyo nayo ni rahma baraka, hingiro ni faida nkuru. Faida ya pili ashuuru bilfuqara, na kuhisabe ndala yawe na kuhiso na iwa na mafakiri nao na kuhisa jisio. Isa tena ndiyo Ramadhani masakini nao hunurata wanakuondoka nikipatia riziki, wanapata futuru, watu wanakuwa rehma jisa sura alhamdulillah. Madamu katika faida huwa nayonia madama na iwo Ramadhani thawabu ni adhafan mudhaafa zinafanywa nyingi za kulipoa, takuona zaka, sadaka, futurisha, fanya mtu wa nayo morali inamshajiisha hizo thawabu hizo, nayo ni neema nkuru. Faida ni alwahdatu alislamiyya, Waislamu kuonaoa dunia nzima leo takumahala wa wantu wote inakanatoa inafuturoa, takuona misikiti wa Maka, misikiti ya Madina, misikitini hapa watu wote inakanatoa inafuturoa pamoja, inafuturisha noa, inapenda noa nini kila chintu. Hiyo inakuonyesha wahda wa Islamu huwa inakuletwa ni faida nkuru. Watu nafakatiku shanoa magharibi inasalwa misikitini tele watu matarawihi inasalwa kila chintu, faida nkuru tarafa mwezi wa Ramadhani, matahajudi nini kila chintu ni neema nkuru. Katika faida ni tahsinu al-akhlaq, watu akhlaqi zao katika miezi ya Ramadhani huwa zinakuwa sura. Hata mtu chimtanda, hata mtu sikulana naye kwamba mi nakufunga, mtu wanazo sabri zaidi, istahmila zaidi, husamiha. Mimi nimsamehe ya akhi, mimi nakufunga, mimi na sulamu jitu kusamiha nami taksamiha miba Ramadhani na kuyo tasami kingine mbe safisha qalbia nimsamehe kila mtu. Isa tena Ramadhani inayo faida kwa mtu akhlaqi huwa zinakuwa sura sura, mathali hatashtana wachinapunguka, lakini kwa wengine ndala wazidisha shtana wanakuija, lakini huwa maadamu unafungo mukarka taa mukarka adhkari mukarka Qur'ani hata shtanache huwa ni haba shtana chinasababishwa na shetani na mishetani ya unrela walhamdulillah shtana chake chinapungura. Ramadhani alhamdulillah moi katika faida zenkuru ni kuwaye maadamu shahawat zake zinapungura, maadamu maasia yake yanapungura, mato yake na kiadora, limi lake na kildora, mashikilo na kiadora. Neema nkulu ni kuwa midhambi yako yanapungura katika Ramadhani. Mtu cheti tajimamendo jabu fulani sikufanya jabu fulani atakhmani Ramadhani mispendi kufanya midhambi katika miezi ya Ramadhani na hata baada ya Ramadhani husulua kwayo ni jisio. Sasa tena Ramadhani hupeleka watu katika saidana, katika iftaru saimina, katika jawabu za khairi, mayatima, wantu kulongoza idi wana nini kila chintu. Hiyo yote inapatoa ni katika faida za Ramadhani. Chimaliza Ramadhani madhambi, wizi, ayal sukhu, mihashisha, mijawabu, minini, mijaraim, mushkila ningi ningi, hata katika nyumba mkewe, mubli, kila chintu mushkila hata huwa zinakuondoka zinapungura. Faida nkuru nyingine ya Ramadhani ni kuwa muntu hiwa thamani ya waktiwe. Alhamdulillah, takudora sala ze tano, takudora sala za sunna, takuona kuondoka na sala qiyamu leili, na kuondoka tahajjudi, na wekele ruhui wakati wa sala soma Qur'ani, wekele ruhui wakati wa kinga itikafu kama siku 10 za akhiri, wakati wake akhiri ndo chikantani barzani takhba ani Ramadhani mimi nafakata kusoma Qur'ani, mimi nafakata darsini, mimi nafakata apa, takuhisa kwa wakati we una uqima.
Alhamdulillah, hiyo yote na hizi zote za sichi dhukurilo ni katika faida za Ramadhani na ni nyingi zaidi. Hizi ni habu moi tu za sichi khadiro kiskunsanya, lakini hazisulowe faida hizi zote kwazo ichima Ramadhani nazo sikusila Ramadhani na kichibarsha lamna gani kuondoka kuinsha baada ya Ramadhani, lamna gani marungo yitu kwa hafidha ndio takuona ile sala fungo Jumatatu, fungo Alhamisi, fungo ayamul bidhi, sala ziko tahajjud ntasa iko yaya, masakini wako yaya, wanasura saidoa kila chintu. Isa tena chibarata kufanya khairi katika Ramadhani chinenze baada ya Ramadhani kasachisi umri witu kadiri gani chisalilo hachisi Ramadhani na kuyoshta kuwako ama hachiwako maadamu shtosata husulowa kwawe shikurubisha mujitu ruhuyo zida kwa karibu zaidi sondoke kufanya zintu zitakupeko baidi na mujitu subhanahu wa ta'ala chibarata kuarurisha amali za khairi inenza vile sala pa kuarurisha. Fatazawadu, tukulani zawadi, fanyani zawadi, tukulani sehe, fa inna khaira zadi taqwa, zawadi sura za mtu tukuro ni taqwa Allah, ni kumtia mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala anashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mujitu ashfanya kabla Ramadhani kumaliza chisameha dhambi zetu na chila tahurina mulo mujitu subhanahu wa ta'ala na chiwafikira nasi kupata Lailatul Qadri, nashfanya katika watu watakingiro katika janna ya Ar-Rayyan, nashfanya watu insha Allah watakpatu taqwa Allah, nashfanya watu watakpendano watakurehmano wataksaidano. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.